Usije ukaharibiwa ibada yako. Usile mpaka sijue wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula.
Tayib. Ikiwa ni kweli madai yanayodai, na mimi nitakuwa kidogo nazungumza kwa kifupi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ruhusa katika kitabu chake ya kula na kunwa mpaka tuwe na yaqini ya kuwa alfajiri imepambauka, kwa ushahidi wa aya wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ikiwa ufahamu ni kama alivyofahamu huyu bwana, itagongana moja kwa moja na hii aya. Sababu hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema wakulu washrabu, kuleni kunyweni, bimaana tumeruhusiwa vile ambavyo hatufai kuvifanya katika mchana wa Ramadhani ambavyo ni mubah katika kipindi cha usiku. Kuleni kunyweni hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, na maana yake ni mpaka kutakapopambauka alfajiri ya ukweli. Itakapopambauka alfajiri ya ukweli, thumma atimmu siyama ila al-layl. Naogopa isije wakaja wakatuambia pia thumma atimmu siyama ila al-layl mpaka usiku. Jua likitua, jua bado kwa ng'ara, hakuja kuwa usiku kama walivyosema Mashia. Maana hawafuturu mpaka waone nyota. Hii aya iko wazi nafikiri. Labda pengine kuna hadithi iko wazi zaidi. Al-Imam al-Bukhari na Al-Imam Muslim wapokea kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Bilalan kana yuadhinu bilailin, Bilal alikuwa akiadhini ule muadhini wa kwanza, bado ni usiku. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema kulu washrabu. Msikie ruhusa, kulu washrabu, lakini chungeni kabla ya adhana kwa robo saa. Kulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum. Hadithi nafikiri kwa zaidi. Kuleni kunyweni mpaka atakapoadhini. Msikia? Hakusema chungeni kabla ya hapo, zuieni kwa robo saa ama aya 50, la, anasema mpaka atakapoadhini nani? Ibn Ummi Maktum. Fa innahu la yuadhinu hatta yatlu'a al-fajr. Wazi, haadhini huyu bwana mpaka alfajiri ipambauke. Mkisikia adhana yake ndio wacheni kula na kunywa. Si hadithi mtaja adhana wazi, iko wazi kabisa. Makhurafi wakiwatawala nyinyi katika mambo ya elimu watawapoteza, tuwaambia kila siku, hamsikii. Sasa huu ni mfano mmoja tu. Usije katika ibada ndio utashangaa bid'a katika, yani hawakuacha hawa jambo la dini isipokuwa watakuliharibu. Jambo lolote la dini wao lazima niko na mimi, basi simfuate maneno wanaovioni.